Jina naitwa Hassan Ajali, mchezaji wa Zimamoto. Nimekuja hapa hospitali ya Rahma kuja kumwangalia rafiki yangu, ndugu yangu ambaye amepata ajali, na nimekuja kumtizama kama mwenzangu, kumfariji, na kama tunavyojaliana wachezaji, haina budi kuja kumkagua mwenzangu ili naye ajisikie faraja, tumtie moyo kwa jinsi ambavyo alivyo au jinsi wazee wake anajua wenzetu kwa watu tunajaliana, so kwenye mambo ya mpira tu, hata panapotokea tatizo, panapotokea kitu tunasaidiana. Ndio tumekuja hapa kuja kumwangalia mwenzetu ili na wazee wao nao wafarijike, tuwatie moyo, tuweze aweze kupona ili arudi mitaani ili tushirikiane naye tena kama mwanzo. Nilichukulia serious na nilichukulia simanzi na hofu kwa sababu tulisikia kama siku tatu hakuwa na fahamu, kwa hiyo ilitutia simanzi kama mchezaji mwenzetu, ilitutia simanzi na tukahuzunika kweli, na baadhi yetu wakahudhuria mapema, na si ndo kama hivi tunahudhuria ili kuja kuangalia zaidi, ila sasa hivi na mwanzo ni tofauti hali yake alivyo. Kwa upande wa wachezaji leo hivi nimeongea na British, nakumbuka kuna jamaa anaitwa Abubakar British, ni mdau mzuri tu wa mpira, wa michezo ya mpira, ni kijana mwenzetu lakini yeye ni mdau. So aliniambia jambo hili, lakini mpaka sasa hivi akasema anafuatilia baadhi ya watu kuambia zaidi, lakini katika hiyo kuambia na mimi tayari ameshaniwakilisha. Kwa hiyo nahisi litaenda vizuri na yeye ambavyo ataliwakilisha kwa sote. Wito wangu kwa wachezaji wenzangu, tuwe na umoja na ushirikiano, sio kwenye kushtuana, njoo tukacheze mechi, sio kwenye tukionana barabarani tunashirikiana, tunasalimiana vizuri, tujaliane kama binadamu, linapotokea zuri, linapotokea baya, au inapotokea bahati mbaya Mungu kamjalia mtu kuwa tofauti kama hivi mistake ya ajali mwenzetu kapata. Kwa hiyo nataka tushirikiane ili tuone ule umoja unaendelea, na kama wachezaji sote ni ndugu, tujaliane kama hivi. Asante.